Naendelea kuwakumbusha,
Zima
wakati fulani mnakuwa mnapiga simu
Watu wengine wanakuwa wanazingua kishenzi.
kwenye namba yangu ya WhatsApp, wanatuma message inbox kwenye magrupu niliyokuwepo ya mpira au ya michezo, mambo yanakuwa mengi. Ukiona jambo linalohusu Simba umeniuliza sijakujibu, au umeliandika kwenye grupu sijajibu chochote wala sija comment chochote, hilo ni tango pori. Wiki hii mmelikisha mambo mengi hapa. Simba atacheza na timu fulani, itacheza na huyu, mara nyingine FC Leopards, wengine si TP Mazembe. Moja katika ethics zetu wanahabari zinatuzuia sana kuzua, kusema kitu ambacho si cha kweli, kusema kitu ambacho chanzo chake si cha uhakika. Simba chanzo chake kikuu cha habari ni mimi. Mimi sijasema mahali kokote kuhusu FC Leopards, wala kaimu rais wa klabu ambaye kwa mujibu wa katiba yetu ndio msemaji mkuu wa klabu hajasema kokote, wala kiongozi yoyote, si wajumbe wa kamati ya utendaji kwa maana ya bodi ya wakurugenzi, wala kiongozi wa secretariat, wala mbia wetu. Nitoe tahadhari na wapotosha watu sisi tena wengine, unajua ingekuwa kwenye magrupu tu ningeona sawa, kwenye gazeti tena front page unaandika kabisa Simba FC Leopards ili tu uwawai wenzio, yani wewe unajiaminisha unawawai wenzio. Exclusive. Exclusive umwalisha tango pori. Sasa mimi nikisema hapa timu tutakayocheza nayo, ningekuomba na hivyo vyombo navifahamu, ningetegemea kesho mngeandika tunaomba radhi kwa kuwaongopea Watanzania. Yes. Kwenye hard news kule ukisema uongo siku ya pili unapelekwa baraza la habari. Huko kwenye mpira huku tunaoneana aibu, tunachukuliana kishikaji. Nakwenda tu hivyo kishikaji kishikaji. Lakini sisi tuondoka, watakuja wale ambao hawatachukuliana kishikaji. Tutapelekana mbali. Mimi siwezi wala sisi hatuwezi, lakini watakuja wengine, zama zetu zikiisha itakuwa hatari sana. Hard news unakwenda tu. Sasa niwaombe sana na wasisitize sana ndugu zangu, tujali sana weledi katika kuandika na kutangaza habari zetu. Lakini la pili, kabla sijaitaja timu tutakayocheza nayo, amesema kakaangu Imani, pamoja na ratiba nyingine, siku ya Ijumaa tutafanya tena press ambayo tutatangaza viingilio vya huo mchezo, mgeni rasmi na wasanii watakaotumbuiza siku hiyo, ambao wanaenda awamu kwa baada ya awamu. Lakini Jumapili tutafanya press ya kutambulisha jezi mpya za msimu, tukiwa na wachezaji ambao wanatarajiwa kuwasili hiyo Jumapili alfajiri. Press hiyo tunatarajiwa kuifanya mchana sana, lakini pia tutatoa nafasi kwa wanahabari kupata exclusive at least ya 101 japo ya dakika 30 dakika 45 ili kusaidia kupeleka taarifa iliyo sahihi. Jumatano kama alivyosema Brother Imani, baada ya mechi jioni kwenye hoteli hii chini ya mwenyekiti wa Simba Headquarter Bwana Faruk na wanachama kwa maana washabiki wa Simba Headquarter na wachezaji na viongozi na wageni waalikwa, Tutafanya tafrija fupi itakayoambatana na chakula cha jioni, ambapo ndio itakuwa tahatimu au hitma ya Simba Day. Tutafanya jioni mpunga mzito Serena. Si mambo yetu ni 5 star hotels, ni mambo makubwa, hatuhusiki na wapi wapi. La mwisho ni kutaja timu. Simba inatarajia kucheza na club pengine kongwe, pengine kubwa, pengine maarufu katika vilabu vya Afrika kwa Watanzania, kando ya National Ahly. Naenda kagesi kuna 10 hapa. Ndio uandishi huo. Guess club gani kubwa kabisa inayotoka Afrika Magharibi? Afrika Magharibi 10 ipo. Afrika Magharibi, West Africa. Club gani kubwa inayotoka West Africa? Yes, Asante Kotoko. Simba anacheza na Asante Kotoko. Njoo chukue 10 yako. Njoo chukue 10 yako. Ukale mpunga. Njoo chukue 10 ukale mpunga. Simba inacheza na Asante Kotoko ya Ghana. Ndio club kubwa kupita club yoyote West Africa, na inatajwa kwamba club namba 2, club bora namba 2 ya karne ya Afrika baada ya National Ahly. Ingawa vyanzo vingine vinawataja wao namba 1. Timu hii imeanzishwa 1935, August 1935. Imechukua ubingwa wa Ghana mara 21. Umeona sisi na wao tumepishana kama mwaka, lakini wamechukua klabu bingwa Afrika mara 2. Ndio itakuja kucheza na Simba. AFC Leopards mnaandika mmezua, waongo, wazushi. Tunacheza na klabu bingwa ya zamani Afrika ambao wametwaa mara 2 taji la ubingwa Afrika. Asante Kotoko nao wanatumia jezi nyekundu na nyeupe. Wanatokea katika mji wa Kumasi, jiji la kibiashara la Ghana, kama vile ilivyokuwa Dar es Salaam sasa hivi, ingawa Accra ime take off. Asante Kotoko 1961, six, sorry, 1969 walicheza na Yanga katika klabu bingwa Afrika kwenye quarter final, na wakarudiana tena 73. Mechi zile kama nakumbuka, mechi ilipigwa mara mbili, pigwa Dar es Salaam bila bila, kwenda Kumasi bila bila, ikabidi mechi irudiwe Ethiopia, Addis Ababa. Captain wa Yanga alikuwa marehemu Abraham Juma. Mambo ya penalti hakuna those days, ikabidi rushe shilingi. Refa akaita makapteni wote wawili. Nachukua historia, si unajua mkaa mimi ni elimu, unapata pata elimu. Akarusha shilingi referee Addis Ababa hiyo. Ile shilingi, captain wa Yanga kabla hajaangalia ule wa Ghana kishaanza kushangilia. Kwa hiyo basi haijajulikana, lakini baadaye refa kapa ushindi wa Ghana, wakacheza semifinal 1973 wakiwa na goalkeeper Robert Mensah. Kama mshawahi kusikia hii Mensah anaitwa Juma Pondamali, imetokana na goalkeeper wa zamani wa Asante Kotoko anaitwa Robert Mensah. Ndio Juma Pondamali alivyochukua pale Mensah. Hii ni timu kubwa sana Afrika, ina historia kubwa. Ghana kule timu kubwa ni mbili, Hearts of Oak na Asante Kotoko. Hearts of Oak walitolewa na Simba kwenye robo finali klabu bingwa Afrika 1974. Tukaenda kucheza nusu finali na Mehalla El Kubra. Asante Kotoko waliotoa Yanga 73 na nadhani kama sikosei 69 au 71. Wakati huo mimi nilikuwa mkuu wa wilaya ya Dutumi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Maswali.
Piga picha nikiwa nafanya piga sasa hivi. Enda pachuma.